Mzigo unaanza kwa kumwonyesha Pastor King na mwamba amekamatika kinoma siku ya leo, na huyu bibi anaitwa Damsel. Hakuwa na namna Pastor King, badala yake alisema tu, Mungu naomba unisamehe kwa hii dhambi ambayo siku ya leo naitenda. Sasa huyu Pastor King leo yuko kwenye jaribu zito kiasi kwamba hata ungekuwa wewe usingeweza kuchomoka hapa mwanangu. Sasa karibu kusikiliza simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Make sure umesubscribe na turn on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mizigo yote ambayo tunakuwa tunaiweka hapa. Mimi naitwa Brad DSM, mtoto wa Simba ni Simba. Okay, sawa, ngoja tuanze. Sasa baada ya Pastor King kufanya yale ambayo alikuwa akiomba Mungu wake amsamehe, mwamba anarudi nyumbani, lakini kiuhalisia amefanya ngono na yule bibie. Na baada ya kufika nyumbani, mke wake akawa anamuuliza uponyaji umeendaje? Na mwamba anasema kila kitu kimeenda sawa tu, lakini mke wake anamuona mwamba ni kama haiko sawa hivi. Sasa mwamba akawa anaelekea chumbani na mke wake hakujua ni kipi ambacho mume wake kinamfanya leo hii asiwe sawa. Sasa mwamba akapitiliza moja kwa moja mpaka bafuni, akawa anapaka sabuni nyingi sana, na huku anajiongelesha yeye mwenyewe kama Mungu amsamehe, na tena akawa anasali mpaka sala ya toba. Sasa huyu Pastor King ni mtumishi wa Mungu mzuri sana, lakini jaribu la leo hata yeye ameshindwa afanyaje. Mwamba akawa na mawazo mengi sana na hajui hata nini amwambie mke wake, zaidi ya kusema amechoka tu, anahitaji kupumzika kwa sasa. Dhambi aliyotenda inamtesa sana huyu Pastor King, na mjomba anajiuliza ataweza vipi kumwambia mke wake kwenye hili ili amuelewe. Na Jumapili inapofika ni hapa kanisani kwa Pastor King, watu walikuwa wanajiachia tu muda wote hapa wakicheza na huku wakiabudu na kusifu, neema ya Mungu itawale kanisani hapa. Na muda wa neno ulipofika, Pastor King akaanza kufundisha hapa, na alichokuwa akifundisha hapa ni sala ya toba, na anasema kwamba sala ya toba inaweza kubadilisha mafikirio yako. Yaani anasema kwamba inawezekana kubadilisha mambo mabaya na kuwa mambo mazuri. Mara ghafla akaingia huyu bibie Damsel ambaye tumemwona mwanzoni kabisa mwa huu mzigo akifanya ngono na huyu Pastor King. Sasa swala hili likamtoa kabisa mchezoni na kwenye uwepo Pastor King. Pastor King akabaki ameduaa mpaka waumini wakaanza kushangaa, Pastor anashangaa nini? Mara ghafla akasema kila muumini afungue Biblia yake, na anasema kwamba sura hii inazungumzia toba ya kweli. Siku ulipofika, Pastor King hakutaka kabisa kumpa mke wake haki ya ndoa, na anasema kwamba yeye amechoka mno na mwili wake hauko tayari kabisa kufanya hiki ambacho mke wake anakihitaji. Na baada ya mke wake kubembeleza kwa muda mrefu, ikabidi tu akalale sebreni kwa maana amenyimwa alichokuwa akihitaji. Na Pastor King akawa anawaza hapa namna ilivyokuwa mpaka akaingia kwenye mtego huu wa dhambi. Wakati Pastor King yuko sebreni anasoma Biblia, mke wake akamfata na akasema kwamba kuna ndugu yake amempigia simu na anasema kuna mtu anahitaji maombezi. Licha ya kwamba pasta huyu ratiba yake ilikuwa imembana sana, lakini mke wake alimuomba sana akamwombee, kwa maana mtu huyu asipoombewa anaweza kupoteza maisha, kwa maana mtu huyo inampelekea aanze kujikata na vitu vyenye ncha kali. Na Pastor King akamwambia mke wake kama ni hivyo basi mtu huyu anahitaji zaidi ya maombi na tena anahitaji tiba ya akili. Hivyo mke wake akamtaka sana pasta huyu akamwombee binti huyo ambaye anaumwa, lakini Pastor King hakuwa tayari kwenda huko, lakini mke wake alimbembeleza mno mpaka akakubali. Yaani Pastor King anatamani kama asingemsikiliza kabisa mke wake. Na baada ya Pastor King kufika eneo la tukio, akakutana na huyu bibie Damsel. Mchungaji akakumbuka ni kama sura hii ashawahi kuiona kanisani kwake, kwa hivyo sura hii haikuwa ngeni kabisa machoni kwa pasta huyu. Na Pastor King akamuuliza binti huyu Damsel, naweza kupatia uponyaji? Lakini bibie naye akamwambia hata wewe pia unahitaji kupatiwa uponyaji. Hivyo mchungaji huyu akamwagiza amletee maji na tena akamwambia kwamba avae nguo za stara atakapokuwa anarudi ili wafanye maombi. Na bibie Damsel akamwambia mchungaji, naweza kupatia chochote kabla ya maombi? Mchungaji akasema nahitaji maji tu. Hivyo bibie akaondoka hapa kwenda kufuata maji na kubadilisha nguo. Dakika chache bibie huyu akamletea mchungaji maji. Mchungaji huyu akanywa maji yote kwenye glasi. Pastor King anaonekana alikuwa na kiu sana, hivyo baada ya kupiga haya maji mwamba akalala usingizi, na anapokuja kushtuka akajikuta Amelala kitandani yeye na bibie Damsel. Hivyo Pastor King amefanya dhambi bila yeye kutarajia. Bibie Damsel kwa upande wake yeye yuko sawa tu, kwa maana bibie Damsel alizamilia kabisa hili. Hapa ndipo Pastor King anagundua kama aliwekewa dawa kwenye yale maji ya kunywa. Hivyo Pastor King alilalamika sana. Bibie Damsel yeye anacheka tu kwa maana ameenjoy kinoma. Hivyo tukio hili likamtesa sana Pastor King, anatamani asingeenda kabisa kufanya yale maombezi. Hivyo pasta huyo akafungasha kilicho chake na kurudi mpaka nyumbani, na baada ya kufika nyumbani akamkuta mke wake amenuna kinoma. Hivyo Pastor King ikabidi amwambie tu ukweli kama siku ya leo ametenda dhambi bila yeye kutarajia, na akasema kwamba nilipoenda kumwombea yule bibi ambaye ulinituma alinipa glasi ya maji, nilivyokunywa tu nikajikuta naamka nikiwa nimelala naye tukiwa tuko uchi. Na hapa anasema kwamba hapo ndipo akajigundua kama tayari ameshatenda dhambi. Hivyo Pastor King aliomba sana msamaha kwa mke wake kwa kufanya dhambi hii licha ya kwamba hakutegemea kabisa, lakini mke wake alikuwa mkali sana na hakutaka kabisa kukubali. Na baada ya Pastor King kuomba sana msamaha kwa mkewe, hivyo mke wake akakubali. Na Jumapili inapofika, Pastor yupo kwenye maombi, lakini tunamuona mke wake hapa ni kama amenuna sana. Kwa hivyo kule nyumbani hakumsamehe kabisa. Kumbe bibie bado ana kinyongo chake moyoni. Sasa vimbwanga vikaanza kwenye hii nyumba. Bibie akajitenga kwenye kila kitu ambacho anakifanya, hata chakula alikuwa akijipikia peke yake. Kiufupi sasa anamchukia sana mume wake, yani bora hata asingemwambia, angekaa nalo moyoni tu. Alivyomwambia hapo ndipo alipokuwa ameharibu, na hata chakula cha kitandani akawa hakipati tena kwa mke wake. Hivyo mwamba akawa anamuomba sana msamaha mke wake, na kuna muda akawa anahisi kama mume wake anamkera, anamwacha kitandani, yeye anaenda kulala sebreni. Na upande wa pili wa bibie Damsel, yeye analala tu na picha za mchungaji kitandani, tena picha za kutosha tu. Yaani bibie Damsel furaha yake ni kuwa na Pastor King, na anasema kwamba yuko tayari kufanya lolote lile kwa ajili yake. Sasa wakati mchungaji anaendelea kuandaa somo hapa, mlinzi anakuja na anasema kwamba kuna binti yuko nje amesema ana shida na wewe, na mchungaji akauliza kwa nini asinisubiri kanisani, lakini mlinzi huyu anasema kwamba amesema ana shida kubwa na wewe. Hivyo Pastor King akamwambia mlinzi, nenda kamwambie kama nakuja. Hivyo Pastor King akatoka mpaka nje, na kumbe bibie aliyekuwa anamtafuta alikuwa ni Damsel. Na Pastor King akamwambia bibie huyu akae naye mbali kabisa, lakini Damsel anamwambia Pastor King kama yeye sasa hivi ni mjamzito na tena ujauzito ni wa Pastor King. Na Damsel anasema kwamba anajua kama mke wake na Pastor King hawezi kumpatia mtoto, na tena amekuwa akimchiti mara kwa mara. Na bibie anasema kwamba miezi 9 ni mingi mno, hivyo nitakuwa nakuja hapa kusalimia salimia. Yaani Pastor King hajui kabisa anaiepuka vipi hii dhambi. Toba na maombi zikawa nyingi sana kwa Pastor King. Wakati Pastor King anaendelea na maombi hapa, bibie Damsel akawa ameingia tena. Yaani shetani akiamua kutesa utakubali tu. Hivyo Pastor King akamuuliza, unafanya nini hapa shetani wewe? Bibie Damsel akasema kwamba nilikuwa maeneo haya karibu, nikaona nije kukusalimia. Hivyo Pastor King akamtaka bibie huyu aondoke hapa haraka sana. Pastor King baada ya kurudi nyumbani hakukuta kabisa chakula hapa, wala hakuna chochote kinachoendelea. Hivyo mke wake akasema kwamba yeye hana njaa na wala hajapika, na kama Pastor King njaa inamuuma basi anaweza kuagiza tu huko mtaani. Na akasema kwamba yeye sio mfanyakazi wake. Mpaka Pastor King akaanza kumuuliza mke wake hayo yote yanatoka wapi. Pastor King akataka wazungumze tena na mke wake, lakini mke wake bado ni mtata, hataki kabisa kumwelewa mume wake. Hivyo mwamba alikuwa akikaa na mawazo mengi sana. Rafiki yake mkubwa Pastor King ikawa ni Biblia tu, muda wote yeye anasoma na kusali sala ya toba kwa kile alichokifanya na bibie Damsel. Na leo wakati anaendelea kusoma Biblia hapa, bibie Damsel alikuwa nje akimchungulia. Wakati mke wa Pastor King anatoka nje, akaitwa na bibie Damsel, na bibie huyu anasema kwamba yeye ni mgeni kwenye huu mtaa na ameitwa juzi tu. Hivyo bibie Damsel akataka yeye na mke wa Pastor King wawe marafiki, na kama haitoshi wawe wanaenda wote pamoja mazoezini. Hivyo swala hili likampa mawazo mengi sana mke wa Pastor King, japo akaamua kupotezea tu. Hivyo leo Pastor King alikuwa akiombea ndoa yake na ndoa nyingine huko mitaani, na mke wake Pastor King kisirani chake kikamleta mpaka hapa, na akamwambia mume wake anampigia kelele, na Pastor King akasema kwamba nilikuwa sipigi kelele, nilikuwa naombea ndoa yetu iweze kuwa sawa na ndoa za watu wengine. Lakini mke wake Bado ni mtata na anasema kwamba unaombea ndoa gani kama umeshindwa kuvuka jaribu dogo kama hilo ambalo umelifanya? Unaweza vipi kuombea ndoa za watu wengine na ndoa yetu? Yaani mwamba haelewi chochote kile ambacho kinaendelea kwa sasa hapa kwa mke wake. Na kuna hii siku Damsel alikuja mpaka hapa nyumbani kwa Pastor King na akamkuta mlinzi, na mlinzi huyu hakuwa tayari kumkaribisha bibi huyu aingie ndani mpaka kwenda kuomba ruhusa kwa bosi wake. Hivyo mlinzi akaja moja kwa moja kwa Pastor King, na mlinzi huyu akamwambia Pastor King kama kuna mgeni wako yuko nje na amesema kwamba nikutajie jina lake tu basi utamruhusu aingie. Na mjomba akamuuliza anaitwa nani? Mlinzi huyu akasema anaitwa Damsel. Hivyo Pastor King akasema kwamba huyo ni shetani, usimruhusu kabisa akaingia hapa. Na mlinzi huyu akatoka mpaka nje, na baada ya kufika hapa wala akumuona. Kumbe bibie huyu aliingilia mlango wa huku nyuma mpaka ndani kwa Pastor King. Sasa Pastor King akamtaka bibie huyu aondoke haraka sana, lakini bibie Damsel akamwambia Pastor King, najua macho yako yapo kwangu. Na baada ya hapo bibie akasepa. Yaani Pastor King akawa anashangaa sana na kuhisi kama jaribu hili analolipitia mbona sio la kawaida. Na chumbani kwa bibie Damsel zimejaa picha za Pastor King na kuna muda anazilisha mpaka chakula. Noma kweli. Yaani bibi huyu amedata na mikogo ya Pastor King. Na hii leo Pastor King hali yake sio nzuri, ni kama kuna homa inamsumbua sana, maana mwili wake umepata joto na tena anakohoa sana. Wametumia dawa za kila aina, lakini wala hazielekei kumponyesha Pastor King wala kupata nafuu yoyote ile. Hivyo ikabidi mke wake ampeleke hospitali ili kujua tatizo ni nini. Baada ya kumpeleka Pastor King hospitali, tukamuona bibi Dakol akitoka akiwa na mawazo sana, ambaye ni mke wa Pastor King. Tunarudishwa nyuma, kumbe daktari baada ya kumfanyia vipimo Pastor King akamkuta na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Yaani bibi Dakol ambaye ni mke wa Pastor King akapigwa na butwa ambayo sio ya kawaida. Hebu niambie sasa hivi kwenye comment, ungekuwa ni wewe nini ungefanya? Hivyo Pastor King akamlalamikia sana Mungu kwa nini amempa hili pigo takatifu licha ya kumtumikia kwa uaminifu mkubwa sana, mpaka pastor huyu akaanza kuhisi pengine Mungu hayupo. Lakini daktari huyu akamwambia Pastor King, huu sio mwisho wa maisha yako. Inaumiza sana hii, unaweza kuisikia tu kwa mwenzako, lakini omba wewe yasikukute. Daktari huyu akamwambia Pastor King, hii sio hukumu ya kifo, una nafasi nyingine ya kuendelea kuishi hapa duniani. Hivyo daktari huyu akamfariji sana Pastor King. Na baada ya kufika nyumbani, wawili hawa kila kitu kikaanza kutengwa, kila mtu anatumia mlango wake wa friji na tena yameandikwa mpaka majina. Na Pastor King baada ya kuja kumuuliza mke wake kwamba hiki nini anafanya, lakini mke wake akamwambia Pastor King, huoni kama unaniuliza swali ambalo ni la kijinga? Lakini Pastor King akawa anamwelekeza vizuri sana mke wake kama mtu aliyepata maambukizi ya virusi vya ukimwi basi awezi kumwambukiza mtu mwingine eti mpaka wanagawana milango ya friji. Lakini mke wake akasema kwamba yeye tayari mahusiano haya ama ndoa hii ameshachoshwa nayo, hivyo kila mtu afanye mambo yake. Hivyo bibi akafungasha vitu vyake ili asepe, na tena akamshukuru Mungu siku ambayo alikataa kabisa kufanya naye mapenzi, kwa maana kama wangefanya hivyo naye angeambukizwa virusi vya ukimwi. Hivyo Pastor King aliomba sana mke wake asiondoke, lakini bibi akafungasha kilicho chake na akasepa, na anasema kwamba atarudi kudai taraka yake. Hivyo Pastor King akawa ni mtu wa mawazo, na tena alikuwa akilia sana, lakini alikuwa akisema kwenye kitabu cha Isaya Mungu aliahidi hata mwacha mtu, hivyo anahitaji msaada wa Mungu wake kwenye hili jaribu. Na tena anasema kwamba yeye ni mnyonge, lakini atabeba huu msalaba. Inaumiza sana hii. Na Jumapili inapofika kanisani, kama kawaida, watu wanacheza mziki kabla ya neno. Hivyo hapa ni sifa zinapigwa kwa kwenda mbele kabla ya mtumishi kupanda madhabahuni. Na Pastor King alipokuwa akiingia hapa kwenye ibada na watumishi hawa, baada ya kumuona, ibada hii ikaharibika kabisa. Kila muumini hapa alikuwa akisema jambo lake, kila akisema Bwana Yesu asifiwe, watu walikuwa wakimcheka tu. Mara ghafla akapelekewa simu kutoka ofisi kuu, hivyo Pastor King akapokea na akaambiwa kwamba asiendelee na ibada hapa, hivyo ikabidi wamwachie mchungaji mwingine aendelee na ibada. Na alivyotoka tu kanisa likashangilia kinomani. Bibie Damsel roho yake ikawa inamuuma sana hapa, Kwa maana yeye ndiyo amesababisha haya yote yanayoendelea. Hivyo Pastor King ikabidi awe muumini tu wa kawaida. Na baada ya ibada, Pastor King ikabidi afikishwe kwa wazee, na wazee wanasema kwamba huenda kweli una makosa, lakini tunahitaji kufuata sheria za kanisa. Na wanasema kwamba sheria zilitengenezwa ili mambo yaende vizuri. Lakini Pastor King aliomba sana msamaha licha ya kwamba wazee wa kanisa walishindwa kabisa kumuelewa, na akasema kwamba Yesu alikuja duniani sio kwa ajili ya wema tu, hata wenye mabaya pia nao alikuja kwa ajili yao. Na anasema kwamba wala hajafanya dhambi hii kwa makusudi. Na tena Pastor King anasema kwamba kama kuna mmoja wenu hapa hajawahi kufanya dhambi yoyote ile, basi asimame. Na tena akasema hakuna atakayeweza kusimama hapa, licha ya kwamba nimejitoa sana kwenye hili kanisa, lakini bado mnanihukumu. Na kisha akasema kwamba yeye sio malaika wala sio mtume, yeye ni binadamu tu. Na kisha akawaacha kwa hili neno, kitabu cha Luka 36, msihukumu kwa maana mtahukumiwa, msilaumu kwa maana nanyi mtalaumiwa, sameheni nanyi mtasamehewa. Na kisha akasema lakini nyinyi wote humu ndani mmeamua kunihukumu. Hivyo Pastor King aliongea kwa uchungu sana, na mwisho akasema ameamua kuacha utumishi rasmi kabisa. Hivyo wazee wa kanisa wakabaki kimya tu. Hivyo Pastor King akaja kuongea na Mungu wake, na leo hii aliongea naye kwa uchungu sana. Na tena anasema kwamba uliniahidi utakaa kando yangu, kwa nini umeniacha Mungu wangu? Kwa nini umeniacha nateseka na makosa ambayo sikukusudia? Nimejitoa kadri ya uwezo wangu kukutumikia, nimekuabudu sana, na pale uliponiita niliitika. Kwa nini umeniacha Mungu wangu wakati nilijitolea maisha yangu kutumikia wewe? Nimelitangaza neno lako kila mahali. Mungu ulisema utapita na mimi katikati ya moto. Hivyo Pastor King aliongea kwa uchungu sana, kwa maana msalaba huu kwake ni mzito sana. Hivyo Bibi Damsel yeye bado anaendelea kusisitiza upendo wake kwa Pastor King, na tena yuko tayari kufanya lolote lile ili awe na Pastor King, na hata anavyoteseka kwa sasa roho yake inamuuma sana. Na upande wa pili Pastor King amekunywa pombe kali mpaka akazidiwa. Hivyo Bibi Damsel alipofika hapa nyumbani akamkuta Pastor King akiwa kwenye hali mbaya sana, hivyo ikabidi amsaidie kumbeba na kumpeleka kumlaza kwenye kochi. Na bibi huyu anasema kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu na sio mlevi hivi. Hivyo Bibi Damsel baada ya kumlaza Pastor King akaanza kufanya usafi hapa ndani, kwa maana palikuwa pachafu sana. Na baada ya kufanya usafi akaenda kuandaa chakula kwa ajili ya Pastor King. Yaani bibi huyu alikuwa anampenda sana Pastor King. Na baada ya mwamba kuamka akamkuta Bibi Damsel yuko huku jikoni anapika, na mwamba baada ya kumuona hasira ilimpanda, na tena anasema kwamba hivyo umekuja hapa kwa ajili ya kunikejel. Bibi anasema kwamba hapana, mimi nakupenda sana Pastor King. Na tena Pastor King anasema kwamba unajua kabisa unaniua taratibu, na tena umekuja ili niwe nakuona. Na mwamba anasema kwamba unajua kabisa naweza kukuua hapa hapa na mtu yoyote yule wala asijue. Na bibi anasema kwamba anafanya kila kitu kwa sababu anampenda. Na mwamba anasema kwamba umeharibu maisha yangu na tena unasema unanipenda. Hivyo Bibi Damsel akawa anaomba sana msamaha, lakini Pastor King akawa anazidi kumkaba huyu bibie. Hivyo mwamba akamkaba mpaka akazimia huyu bibie. Na Bibi Damsel baada ya kuamka, mwamba akaanza kumuuliza maswali, kwa nini umefanya hivyo? Na Bibi Damsel anasema kwamba nakupenda sana Pastor King. Na mwamba anasema kwamba umeharibu maisha yangu kwa sababu ya tamaa zako. Na Bibi Damsel akamuuliza Pastor King, kwa nini unasema nimeharibu maisha yako? Na Bibi Damsel akaongeza kusema kwamba nimebeba mtoto wako tumboni kwangu na kitu ambacho mke wako hajawahi kabisa. Lakini Pastor King akasema umebeba mtoto wangu tumboni kwako na hiyo hali yako uliyokuwa nayo. Hivyo Bibi Damsel akauliza ni hali gani hiyo? Na mwamba akasema unaongea kama haujui hali yako, na akasema kwamba Damsel una HIV positive. Lakini Bibi Damsel akacheka na akasema kwamba umeniambukiza. Hivyo Bibi Damsel ye akahisi labda ni utani tu, na bibi akasema kwamba mimi sina ukimwi. Na hapo Bibi Damsel ikabidi achukue maamuzi ya kwenda kupima, kwa maana hali hii ilimshtua kidogo. Hivyo ikabidi achukue majibu haya amletee Pastor King, na akasema kwamba soma, mimi sina ukimwi. Kweli bwana, mwamba kuamini kabisa kama bibi huyu hana HIV. Na baada ya hapo bibi akasema kwamba nenda kamuulize mke wako, na baada ya hapo akasepa. Umzaniaye ndiye kumbe siye, msemo huu wa wahenga. Hivyo Pastor King hapa alichoka kabisa, yani akapiga kelele. Pastor King akaandaa Vidonge kibao hapa alitaka kunywa, kwa maana haoni kabisa sababu ya yeye kuendelea kuishi hapa duniani. Lakini mwamba akaona isiwe kesi, hivyo akachukua bastora yake na kumfata mke wake. Hivyo mwamba leo amepania kabisa kufanya mauaji. Hivyo mwamba baada ya kufika na kumkuta mke wake na akamwambia kwamba dawa zote hizi nilibeba ili ninywe, lakini sijaona sababu ya mimi kunywa dawa kabla sijapata sababu ya hiki ninachojiuliza. Na kisha akamuuliza mke wake, unanisaliti? Na bibi akasema kwamba unaniulizaje swali la kipuzi kama hilo? Na mwamba akasema kwamba usiponijibu leo na kuua. Hivyo bibi Dakol akakiri kabisa kumsaliti Pastor King. Kisha bibi huyu akaomba msamaha na tena anasema kwamba alikuwa akimsaliti ili apate mtoto, kwa maana alichoka kabisa kusemwa na watu. Hivyo Pastor King haelewi kabisa hapa afanyaje. Na mwamba akamuuliza amemsaliti kwa muda gani? Bibi huyu akasema kwamba amemsaliti ndani ya miaka 2. Inaumiza sana hii. Na mwamba akamwambia bibie, unajua kama una ukimwi na tena umeniambukiza. Na bibie huyu anasema kwamba haiwezekani, umeupata kwa yule msichana. Na mwamba akasema kwamba yule mwanamke Damsel amepima hana ukimwi, na taarifa nzuri zaidi amebeba mtoto wangu. Kwa hivyo tatizo la uzazi halikuwa kwangu, lilikuwa kwako wewe. Na mwamba akasema kwamba yani umechepuka kwenye kitanda changu. Yani mwamba akazidi kuchanganyikiwa hapa. Hivyo bibi Dakol ikabidi aeleze namna ilivyokuwa, na anasema kwamba kipindi ambacho Pastor King alikuwa akisafiri kwenda kufanya ibada huko, yeye alikuwa akiingiza wanaume ndani. Hivyo jambo hili likamchanganya sana Pastor King. Na mwamba akasema kwamba nilikuamini sana, nikakupa maisha yangu, nikakupa kila kitu, lakini malipo ni kulala na wanaume wengine tena kwenye kitanda changu. Hivyo bibi Dakol alilia sana, na hapa hajui hata afanye nini. Alimuona mme wake ndiyo mwenye makosa, kumbe yeye ndiyo mwenye makosa zaidi. Hivyo huyu Pastor King hali yake kwa sasa ni mbaya sana. Hivyo Pastor King akakumbuka kama kuna kipindi alishawahi kuhubiri kama watu wote wanaishi kwenye uongo, lakini kinachohitajika ni Roho Mtakatifu tu wa Mungu. Kisha maombi yakafata hapa. Hivyo Pastor King akaendelea kumlilia tu Mungu wake hapa, na tena akaendelea kuomba sala ya toba. Kumbe upande wa pili huku wa bibie Dakol alikunywa zile dawa zote na akapoteza maisha. Baada ya dakika chache mchungaji akashtuka, kumbe ilikuwa ni ndoto bana. Kumbe yote aliyoyaona ilikuwa ni ndoto tu. Hakuweza kuamini kabisa hili na wala hajui nini kinaendelea hapa. Mara ghafla mke wake akaingia na mke wake anamwambia hatimaye umeamka, na mwamba anajua hii ni asubuhi, kumbe ni mchana na amelala muda mrefu sana. Licha ya kushtuka kutoka ndotoni, ila kuna hali ambayo inamsumbua. Anatamani kabisa kumwambia mke wake hiki alichokiota kwenye ndoto, lakini mwamba anashindwa. Akawa anamwangalia tu mke wake wala hammalizi. Na bibia anamuuliza kuna kitu kwenye sura yangu? Mwamba anatamani kuna kitu aseme, lakini anashindwa. Anaishia kumsifia tu kama mke wake ni mzuri sana. Na bibie Dakol akamwambia Pastor King kama mchungaji Nehemia alipiga simu wakati amelala, na Pastor King akauliza vipi, anasemaje, kwani kuna tatizo? Bibie akasema kwamba hapana, alikuwa anatusalimia tu. Mara bibie Dakol akamwambia Pastor King kama kuna rafiki yake amempigia simu, anasema kwamba kuna binamu yake anahitaji maombi ya uponyaji, na anasema huyo binamu yake ana ugonjwa ambao sio wa dunia hii. Sasa mambo ambayo Pastor King ameyaona ndotoni ndiyo haya haya ambayo sasa hivi anaambiwa. Na wakati wa kulala ulipofika, bibi Dakol akamuuliza Pastor King kuhusu maombi ya yule rafiki yake ambaye alimpigia na kusema kwamba kuna binamu yake anahitaji maombi. Na Pastor King akauliza ni lini mtu huyo anataka kufanyiwa. Bibi Dakol akasema kwamba anahitaji kufanyiwa maombi siku ya kesho, lakini Pastor King anasema kwamba Mungu kuna kitu amemwambia. Na kisha Pastor King akasema kwamba nitakusamehe kwa chochote ambacho umekifanya endapo utaniambia tu ukweli. Na bibi Dakol akamuuliza Pastor King anaongelea nini, na Pastor King akasema kwamba Mungu kuna jambo amemuonyesha kwenye ndoto. Na Pastor King anasema kwamba kila kitu amekiona na kila anachoonyeshwa na Mungu huwa ni kweli. Na tena akasema kwamba endapo Dakol akamwambia ukweli basi atamsamehe. Hivyo bibi Dakol akahitaji maji kwanza, kwa maana hali ikawa mbaya. Hivyo Pastor King akaona kabisa matukio yote aliyoona kwenye ndoto basi ni kweli. Hivyo bibi Dakol akawa na mawazo mengi sana baada ya mwamba kumwambia endapo atasema ukweli basi atamsamehe. Na asubuhi ilipofika, bibi Dakol akamfuata Pastor King na bibi anasema kwamba hakuna haja ya kukudanganya kwa maana wewe ni mtumishi wa kweli wa Mungu, lakini utanisamehe. Na mwamba akasema ndiyo, nitakusamehe endapo utasema Sema tu kweli. Na bibi Dakol akasema kwamba nilitaka tuwe wazazi. Pastor King akadakia kwa kusema kwamba Dakol umelala na mwanaume mwingine ndani kwangu, tena kitandani kwangu. Hivyo bibi Dakol akasema kwamba yeye amelala na mwanaume mmoja tu ili apate ujauzito. Hivyo mama mchungaji alieleza namna ilivyokuwa mpaka huyu mwamba anakula mzigo, na Pastor King akasema kwamba yeye alijua ndio chanzo kikubwa cha kutokupata mtoto, kumbe shida ilikuwa kwa mke wake. Hivyo bibi Dakol akaomba sana msamaha kwa Pastor King. Hivyo Pastor King akamsamehe bibi Dakol, ila akasema kwamba kuanzia leo waachane, hii ndoa haipo tena. Hivyo bibi Dakol akashikwa na butwa na tena mapigo ya moyo yakaenda spidi sana, na Pastor King akasimama na akasema kwamba mimi na wewe tumeshamalizana. Hivyo Pastor King akaenda kupima ukimwi na akajikuta yuko salama kabisa. Na Pastor King baada ya kurudi nyumbani akamkuta bibi Dakol ameandaa chakula, lakini pastor akawa hataki kabisa mazoea. Hivyo bibi Dakol alijua ni masiala, kumbe Pastor King alikuwa anamaanisha. Pastor King akasema kwamba amemsamehe Dakol, lakini hawezi kuwa naye kwenye mahusiano. Hivyo Pastor King akaendelea na huduma kwa watumishi wake, kwa maana ni pastor ambaye anaaminika sana. Mara ghafla akaletewa taarifa kama kuna mtu anataka kumuona, hivyo akamruhusu aingie. Sasa mtu aliyekuwa anakuja alimuona pia ndotoni. Hivyo Pastor King akashangaa sana. Wakati bibie huyu anaongea, Pastor King akawa anamshangaa tu, ni kitu ambacho amekiona ndotoni. Hivyo bibie huyu akawa anampa mkono ili kumsalimia Pastor King, lakini mjomba akakataa kabisa kutoa mkono. Na huu ndio unakuwa mwisho huu mzigo. Asante kwa kunisikiliza kuanzia mwanzo mpaka mwisho. In case ni mara yako ya kwanza kabisa unakutana hii channel ya Sauti ya Movie, make sure una subscribe na kutani on notification bell ili uwe mtu wa kwanza kabisa kupata mizigo yote ambayo nakuwa naiweka hapa. Naamini kabisa kwa 100% mzigo huu kuna jambo utakuwa umejifunza. Mimi naitwa Bright DSM, mtoto wa Simba ni Simba. Tukutane kwenye mzigo mwingine. Bye.